Tatizo ya watu kutapeli kwa kutumia majina ya watu na simu. Wanaenda wanasajili kwa jina halisi la mtu, lakini sio mhusika, na wanatumia simu hizo kutapeli watu. Hili jambo halikubaliki. Natoa onyo kwa wote wanaofanya tabia hiyo ya kusajili simu zao kwa majina ya watu ambayo si yao, na wakati mwingine wanasajili kwa kutumia majina ya viongozi, na baada ya hapo wanatumia majina hayo kutapeli. Waache tabia hiyo mara moja. Na kwa wale watakaoendelea na tabia hiyo watakutana na mkono wa sheria. Na naelekeza vyombo vya dola, mkiwakamata kwanza msiwafikishe kwenye mkono wa sheria kisirisiri, watangazeni, na hatua zitakapochukuliwa zitangazwe, ili na wengine wapate fundisho kwamba jambo hilo halikubaliki. Na naelekeza na wale wanaosajili simu, vituo vile vinavyotumika kusajili simu, hakikisheni mnatumia vitambulisho vilivyo rasmi na muwafananishe watu hao kwamba yeye anafanana na hiyo picha ya kitambulisho alichokitoa kwa kiwango kikubwa, pamoja na kwamba vitambulisho vya taifa si watu wote walishapata, lakini tuna vitambulisho vingi ambavyo ni rasmi ambavyo watu wanavitumia. Lakini lingine, tunawajua hao watu, tuchukue muda kujiridhisha. Wewe unapoona mtu ameenda kusajili simu kwa jina la spika wa bunge, na wewe spika wa bunge unamfahamu, unampaje line kwa jina la spika wa bunge? Wengine hatari zaidi, anaenda hata anasajili simu kwa jina la waziri wa mambo ya ndani. Na wewe unampa tu. Atakuwa amefanya kosa aliyesajili simu kwa jina lisilo lake na kutumia utapeli, lakini hata aliyemsajili na yeye. Watu wanasajili majina mpaka kwa viongozi wakuu wa mihimili na ninyi mnawajua, alafu unamsajili na anaanza kufanya utapeli. Tutachukua hatua kwa aliyesajili simu, tutamwambia atabeba mizigo miwili kama atataja hiyo simu amesajilia wapi. Kila mmoja lazima atimize wajibu wake katika masuala ya usalama wa raia na mali zao. Kwa Mtanzania yeyote anayeishi popote pale hawezi akanambia hamjui waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaenda mtu anasajili jina kwa jina la waziri mkuu, alafu baada ya hapo kila wakati anaanza kuwa anapiga simu kutisha watu. Wamesajili kwa simu yangu mwenyewe, na ndio maana nilikuwa nasema hata yule anayesajili hakuweza kuangalia hata kama huyo mtu anayemsajili hata skafu anayo. Yaani hata kama alifanana fanana, lakini unashindwaje kujua hii kusema kwamba huyo mtu hajui hata waziri wa mambo ya ndani hajui.